Upinzani CORD kwa mara nyingine umeibuka na madai kuwa tume huru ya uchaguzi na mipaka inalenga kuwazuia wapiga kura kujisajili kutoka kwa maeneo walio na wafuasi wengi. Wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, CORD wanadai kuwa kuna watu waliochukua hati za viapo baada ya kukosa kusajiliwa, huku wakitilia shaka ubora wa mashine za BVR ambazo zinatumika sasa kuwasajili wapiga kura. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaeleza zaidi.
Walichukua ID wakaweka ID number tu. Sasa unajua ukishachukua ID, ukiweka ID number inatoa ulishachukua nini kura. Hawachukui nini hizo fingerprints nini. Wanakuambia tulishachukua kura, sema mali ulichukua.
Ni mmoja wa Wakenya anayedai kuwa alilazimika kuchukua hati ya kiapo baada ya kutambua yaliyokuwa yakiendelea katika vituo mbalimbali vya kuwasajili wapiga kura. Atelo hayuko pekee, kwani hadithi kwa kila mmoja ni tofauti.
Nikasema hii haiwezekani.
Abdullahi Elema ni mmoja wao ambaye alifika na kuarifiwa kuwa yupo Mkenya ambaye anatumia nambari sawa ya kitambulisho na yake. Tofauti ni kuwa moja ipo na picha na nyingine haina.
Niliambia hawa imeendaje namna hiyo sasa. Si itakuwa riski kwa sababu hata tuko na benki na mtu anaweza tumia ID number aende afanye mambo chochote. So akaniambia wacha note down, alafu wakubwa wake wakiingia kutoka juu wampe.
IEBC kwa upande wao walisema kuwa swala la vitambulisho ni kwa afisi ya usajili watu ambao wanapaswa kushughulikia, ila haimaanishi kuwa tume imewapuuza walioathirika.
Kila kitu ilikuwa inasema ni yangu, lakini mi sijawahi vote. Sijawahi chukua kura. Hata jana ndio nilikuwa natamani nichukue.
We demand a complete disclosure from the IEBC and the Minister of Public Service about the number of BVR kits out there, the uses they are being put to, and the number and names of the people registered so far and for what purpose.
Wote hawa wameapa kiapo na sasa cord inaonekana kulaumu IEBC na kuitaka isafishe jina lake. Cord sasa inapendekeza kwa zoezi hili kuweza kusitishwa sawia na mwenyekiti wa tume ya IEBC kulaumiwa kutokana na itilafu ambazo wanadai kujitokeza. Francis Mtalaki, KTN Leo.